Wakati naendelea kushangaa, akatokea huyu Hasani sasa. Akatokea. Alipotokea akaja pale, kuna vitu akaja kuchukua. Maana yule pepo ameshatoa taarifa kwamba nimeshamaliza kazi. Kwa kuna vitu alikuja kuchukua pale kwenye ule mwili wake. Nikamwangalia, akaondoka. Asubuhi nikaamka, nikatoka pale nje. Nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa kama kichaa, nikaanza kuongea pale nje peke yangu. Nikamwambia jamani, kuanzia leo, tarehe ya leo, ukiona binti yoyote ameumwa, amekufa ndani ya wiki hizi mbili, mjue hajafa, amechukuliwa msukule kwa ajili ya pesa. Kuna watu wanatafuta pesa hapa, hafanyi kazi, kazi yao kutafuta kufuga watu ndani. Kaongea hivyo, nikaongea pale nje kwa nguvu, nikawa naongea, nikawa naongea, nikawa naongea. Nawaambia kama mtaona yote yule, mimi nasema hapa sasa hivi. Akasema huyu siku hizi kachanganyikiwa, anaongea ovyo peke yake, sijui nani na nini. Nikamwambia mimi naona mambo ya sirini, Bwana ananijulisha kabla hajatokea. Sasa ninasema tena binti yote amekufa hapa, ndio amechukuliwa msukule. Baada ya siku tatu naambiwa Judy yuko hali mbaya, yuko hoi hoi bin Tabani. Yeye hajakaa sawa, kuja kusikia alipelekwa sijui nani Bukoba, mara akapelekwa Mwanza. Mtu kabakia hapa tu, kote kumekufa huku, kote kumekufa kabisa. Fahamu zibaki hapa tu kwenye shingo kuja hivi. Niliposikia vile nikasema kumbe. Ndio maana nasema hivi, kama Bwana amekuonyesha jambo ambalo halitoki kwa Mungu, amekuonyesha kifo ambacho hakitoki kwa Mungu, wewe mtumishi ambaye umeona, una mamlaka ya kukuzuia na kukataa na kupinga hiyo roho. Maana kitendo cha kuona, maana yake una mamlaka, nimepewa hiyo kazi. Sio kwamba uje useme kwamba ni vitu vya kufikirika. Hivyo na hivyo nikasema, je, niache ili neno litimie, nazungumza pale nje, au niombe nibadilishe neno? Kasema hivyo. Kasema hapana. Kasema ninaomba kubadilisha neno. Ninabadilisha neno na ninaondoa mauti. Nikaomba siku hiyo usiku. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nilivyoomba, wakati ninaomba, kuna kitu kilitokea. Kwanza nikaona jamaa amekaa kikao. Sikutaka kufuatilia kile kikao ni cha nini, unazungumza nini. Nikapotezea, nikaendelea tena na maombi. Kuendelea na maombi, nikaomba, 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 nikajikuta nipo wakati nafanya maombi ya kubatilisha kile kifo. Sawa. Wakati nafanya maombi ya kubatilisha kile kifo, mauti, nikajikuta ghafla nimefika kwenye ulimwengu wa giza, niko kwenye ulimwengu wa giza, nakaribia kumaliza, nimeshabakisha distance hivi kufika kwenye yale maji na ule ukuta, hii nipite, nione, nifike kwenye mbingu. Nimebakiza hivi. Hamna. Nilikuwa nimebakiza kufika kwenye ulimwengu wa giza kutoka huku. Nimeshakwenda, nimebakiza hivi kidogo kuingia sasa, kuingia kwenye ulimwengu wa giza sasa. Ili nikitoka hapo nikute mbingu. Nimeshafika hapa ghafla. Unajua macho ya rohoni unaweza kuangalia huku lakini mtu wa huku ukamuona. Unaangalia kwa lakini mtu wa huku unamuona. Macho ya rohoni, sawa? Hayana limit.
Ambayo hiyo aya ukiangalia hivi kunyuma mpaka ugeuze shingo, hiyo rohoni haimo. Kwa hiyo nikawa ghafla nikawa nimesimama. Niliposimama naona kabisa nimebakiza kidogo kuingia hapa. Nikasema kuna nini? Kuna nini? Alafu nikajua niko kwenye mazingira gani. Niko juu ya anga. Kwa sababu nimeona kabisa niko hapa. Bado nimefumba macho. Kuna kitu fulani pale palikuwa na ukimya mzito sana. Alafu kama sekunde kadhaa hivi nikaanza kusikia kelele za watu. Niliposikia kelele za watu ndo nikafungua macho. Niko chumbani. Nikasema aisee, hii safari ilikuwa ni ya wapi? Inaonekana nilikuwa nachomoka naenda mbinguni moja kwa moja. Sasa imekuwaje? Okay. Kwa zile kelele za msiba. Umeelewa? Kelele za nini za msiba? Kuna msiba kwa nani? Kwa jirani yangu. Mtoto amefariki. Basi ikawa nimerudi namna hiyo. Maana yake nilikuwa nimebadilisha kile kifo, yule mauti nimepambana naye mpaka nikawa naenda moja kwa moja juu kuondoa kila kitu, mamlaka, hati, vitu vyote. Kwa nimebadilisha namna hiyo. Baada ya kuwa nimemaliza kama siku ngapi, nikapiga simu. Nikampigia simu nikampigia simu. Ajabu, najua alikuwa apokee simu zangu. Najua mambo ya kidunia, mambo ya mabinti haya, anafikiri kwamba kila mtu ni muuni. Kwa nafikiri alikuwa anawaza hivyo. Kwa apokeagi simu yangu. Saa nyingine labda ni usharobaro, hatuwezi kujua. Kwa hiyo siku hiyo nikampigia simu, akashukuru akapokea. Nikamwambia hali yako, akasema si jambo. Kwa wapi sehemu fulani? Nikamwambia basi Mungu ameifanya kazi, lakini usifikiri kwamba wewe ndio umepona kwa nguvu zako. Ni Mungu ndiye amekuokoa. Na usije ukajaribu kwenda kwa mganga yoyote yule, kwa sababu hao mapepo ni wazito. Kwa hiyo ukisema uende kwa mganga utakuwa umejipeleka mwenyewe, umewarahisishia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaingia kwenye yale maombi, mpaka nikasimama ghafla. Siku tulikaa pale nje, tukawa tunaongea, nikamwambia jamani, mmeona kuna msiba wote umetokea? Hamna. Kuna kitu chochote kimetokea? Hamna. Nikamwambia kwa nini? Nimebadilisha tayari. Nimeshabatilisha hiyo roho ya kifo, nimeshaiondoa. Kwa hiyo usiku ndo baada ya kuzungumza hivyo, usiku ndo nikaingia tena kwenye maombi. Ndo likatokea hilo tukio. Nikamwambia sijui sasa hivi wana mpango gani mpaka pale Bwana atakaponionyesha kwamba baada ya kuzuia mauti juu ya Judy, inawezekana wakatafuta mtu mwingine. Hiyo sasa bado sijalifahamu. Tutajua kama Mungu atatuonyesha, tutajua, nitasema. Sasa ilivyotokea hilo tukio ghafla, na huo msiba ukatokea usiku wa mtoto. Na kuna tukio lilitokea hapo hapo pale pale kwenye kile chumba cha nani, cha Judy. Najua kuna watoto hapo kwenye nyumba walilia sana, walilia sana, afu msiba ukatokea kwa jirani. Hapo ndipo wasioamini wachukizao kina Tomaso wakasema kweli alikuwa anaongea ni ya kweli, alikuwa anaongea ni ya kweli. Hey, hey, hey. Basi ikawa imeishia namna hiyo. Kwa hiyo wewe unapoona mambo ya rohoni ukamweleza mtu, kwa sababu hana macho ya rohoni, hata kama ni mlokole vipi, hana macho ya rohoni, anakaa kubishabisha vitu ambavyo havijui, anabishana na Mungu, kumbe anajiangamiza mwenyewe. Wewe mtoto mlokole, mtoto wa Mungu, ndio unatakiwa uwe hivi, uwe na macho ya rohoni kujua nini kinakuja, nini kinakukabili.
Ili umshinde shetani. Shetani hawezi kushindana naye kama umuoni. Huwezi kupigana na adui yako kama umuoni. Utashindwa tu, utaumia. Lakini warokole wamekaa tu, wamerelax, hawaoni. Na ukiwaambia wajifanya wabishi, wanadhani wamemaliza. Kumbe bado unaumia. Mambo ni mengi sana. Mengi mno. Kwa mtoto mlokole ndio utakiwa uwe hivyo. Sio wachawi wakawa na kuonea na kutesa na kutoa kafara hivi hivi. Itakiwa uwe na uwezo na mamlaka na nguvu ya kupambana na ambao Bwana alikupa. Umeona? Sasa wewe hujui, huoni. Alafu bado unabisha, unafikiri maisha ni rahisi rahisi tu. Maisha yapo kawaida. Pole sana. Ishi kiroho na tembea kiroho. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Wewe unategemea tumemfunga hirizi mtoto wako humu, umemfunga hirizi mtoto wako viunoni, umemfunga mtoto wako hirizi kiunoni, eti una dawa ya kumkinga mwanao na wachawi. Wapi? Mungu ndo anayekulindia. Mungu ndo anayekulindia. Mimi ninaona na ninashuhudia na nakuja kukuambia. Usije ukadhani mganga anafanya kazi hiyo, mganga hana chochote anachokifanya. Anakudanganya na kukuingiza kwenye maagano ya kishetani ili uangamie. Nitakuja kueleza mbinu ambayo shetani anaitumia kuwachota akili watu namna hiyo na kumdhani kwa mganga ndo anafanya kazi au mchawi ndo anafanya kazi au dawa za kienyeji ndo zinafanya kazi kuliko Mungu. Nitakuja kuelezea baadaye uone jinsi unavyochezewa akili. Amina. Mungu akubariki sana. Ni hayo, uwe na siku njema.